Salli wasallim ala hadha an-nabiy al-amin Muhammadin al-Mustafa alayhi salatu wassalam, warda allahumma an sahabatihi al-kiram wa an at-tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmi al-maqam. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fanahmadu Allah subhanahu wa ta'ala ala minanihi wa kamali jazilihi. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuneemesha kwa neema mbalimbali na kutujalia katika ulimwengu huu tukaishi katika kuneemeka kwa neema mbalimbali, wala neema hizo hatuwezi kuzifika ukomo katika kuzihesabu na kuzijua idadi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu ya kwamba wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, la tuhsuha, na ikiwa mutazihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala basi hamtoweza kuzimaliza kuzihesabu neema hizo. Na biidhnillahi azza wa jal, kwa kuwa tunaelekea katika kufikia kuingia katika mwaka mwingine wa Kiislamu, yani kuingia katika sana hijiria jadida, kuingia mwaka mpya wa hijiria wa Kiislamu ambao utakuwa ni mwaka 1445. Kwa hivyo ndani ya siku hizi chache, manake kuna mambo kadhaa ya kuweza kuzungumza na kuweza kukumbushana katika masala mazima yanayotaalaki, yanayofungamana na sababu ya kupatikana huo mwaka wa Kiislamu, yanatokea kuhama Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kuelekea Madina. Kwa hivyo yako mambo mengi ya kujifunza ndani yake, kwa sababu tunaelekea katika kuadhimisha zaidi katika upande wa kimaisha, kuendelea mbele na dini katika hali ya awali kabla kila kitu. Na imefanyika mambo mengi taban kupitia ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar na mengineyo mengi kupitia viongozi wetu mbalimbali katika kuonesha wazi kabisa umuhimu wa huu mwaka mpya wa Kiislamu. Allah tupe kila la kheri katika kuelekea mwaka huo.
Amin.
Sasa nitaingia katika mada au maudhui ambayo itahusu zaidi masala ya al-iqtisad, masala ya uchumi. Alislamu wal-iqtisadu, Uislamu na uchumi. Na hili ni kwa sababu inna kathiran minan nasi anil iqtisadi ghafilun, hakika watu wengi sana, watu wengi katika suala linalohusu uchumi wameghafilika nalo. Yani kuna baadhi ya watu ukimwambia uchumi na kwambia, mimi bwana sina masuala ya uchumi, sikusoma mimi elimu ya uchumi, mimi sijui chochote. Uchumi bwana unahusu serikali, unahusu taasisi, unahusu mashirika, makampuni. Maka anataja vitengo ambavyo kwamba ndivyo vinajulikana kuwa hivyo tu peke yake, kwa mujibu wa viwango vya watu vya ufahamu wao, kwamba hivyo ndio vinahusika na masuala yanayohusu uchumi, kana kwamba mtu aliyekuwa ni masikini au mtu wa kati na kati katika kipato chake kwamba yeye haumhusu uchumi au suala la uchumi halimhusu. Ndio ufahamu wa watu ulivyo hivyo. Walakinna nara bi anna al-islama uniya biliqtisadi, lakini tunaona ya kwamba ndani ya kusoma suala la uchumi tunakuta kwamba Uislamu umechukulia umuhimu mkubwa sana suala la uchumi, tena si leo na jana tu, bali tokea karne na karne. Walidhalika nabda'u bidhikri baadhi ma yahumu min amri al-iqtisadi. Tutaanza kwa uchache tu kuzungumzia mambo muhimu ambayo yatahusu swala hili la uchumi. Na uchumi taban una maana pana sana, una maana pana sana. Mojawapo bima al-iqtisadu huwa al-qiyamu bin-nashati alladhi yuwaffiru lil-insani dakhlan wa ma yahtajuhu ilayhi fi hayatihi al-yawmiyya. Uchumi manake ni kufanya kazi au jambo lolote ambalo linapelekea kwa yule mfanyaji wa ile kazi kupata pato lake mwenyewe, income, kuingiza sehemu katika mapato yake mwenyewe kwa ajili ya mahitaji yake ya siku au ya maisha yake ya kila siku na kuendelea. Hiyo ni katika moja ya maana ya uchumi. Pia inakuja kwamba al-iqtisadu bi maana al-kasbu, kwamba iqtisad inakuja katika maana ya lile chumo lenyewe, chumo tu, ikiwa la siku, la masaa, la muda nusu saa, dakika, itavyokuwa vyovyote, kwamba hiki kimeingia katika jumla ya unachokipata wewe katika chumo la kazi yako, basi hilo pia ni sehemu katika maana ya uchumi. Na vile vile ziko maana nyingine pana mbalimbali, lakini hizi tumechukua ni ambazo zilikuwa muhimu zaidi na ndio nyepesi kufahamika zaidi katika hali ya kawaida. Kwa maana hiyo utaona kwamba ibara au taarifu ya hiyo al-iqtisad kwamba ni ma yaqumu bihi al-insanu, ni kile tu ambacho anakifanyia kazi mwanadamu, ima ikiwa anafanya kazi yeye mwenyewe au ikiwa yeye anamwakilisha mwingine afanye kazi nyingine ili yeye apate na yule mwingine apate vile vile, kama vile kazi ya uwakala katika jambo, usimamizi katika jambo mathalan. Pile mtu hafanyi mwenyewe ile kazi, lakini anamwajiri mtu wa kusimamia ile kazi. Ni sehemu katika uchumi vile vile ambao unatoka kwa mtu mmoja kwenda kwa wanaopata pato lile kuwa ni zaidi ya mtu mmoja, kwa mujibu wa aina ya al-uqud wal-ittifaqiyya, kwa mujibu wa agreement inavyokuwa au mkataba unavyokuwa katika baina ya wawili hao. Sasa mambo haya taban Uislamu umechukulia muhimu tokea zamani, na ndio maana utakuta hata katika visa vya manabii, basi manabii wote walikuwa wakifanya kazi. Hakuna nabii aliyekuwa akisubiri kuletewa sadaka ndio aishi. Hakuna mtume yoyote aliyekuwa kwamba yeye anapita mitaani kuomba kwa watu, nisaidieni, nisaidieni. Hakuna. Kila nabii alikuwa anafanya kazi. Na ndio maana katika kuelezea hayo sasa ni uchumi huo, kufanya kazi ni uchumi na kuajiriwa ni uchumi vile vile, na pia kuanzisha mwenyewe biashara yako pengine au kazi yako mwenyewe binafsi, ikiwa ni huduma ya kijamii au mengineo katika mambo mbalimbali, basi hiyo pia ni sehemu katika maana ile ile ambayo inahusu uchumi, na hayo hayakuwa mageni kwa zama zetu, bali yameanza tokea karne na karne kabla. Ndio maana katika hadithi sahihi amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min nabiyyin illa waqad ra'a al-ghanam qila wa anta ya Rasulullah qala na'am ra'aytuha ala qararita li ahli Makkah au li ahli Makkah ala qararita, katika riwaya nyingine kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtume yoyote, yani mtume yoyote aliyepita kabla yake yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa alikuwa anachunga wanyama au alifanya kazi ya kuchunga wanyama. Maswahaba wakasema, wa anta ya Rasulullah, na wewe pia mtume Mwenyezi Mungu ulifanya kazi hiyo? Akasema naam, ndiyo, vile vile nilikuwa nikichunga wanyama wa watu wa Maka katika majangwa yao, katika milima ile ya watu wa Maka kule, nimefanya kazi hiyo. Sasa angalia namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii hali ya mwanzo kwamba kila nabii, kila mtume basi amepita katika kazi ya kuchunga wanyama. Na hiyo bila shaka ukirudi hata katika kizazi cha Nabii Adam, katika watoto wa awali wa Nabii Adam kule, kimekuja kisa kutaja habari ya wale watoto huyo Nabii Adam walipotanguliza kila mmoja sadaka yake kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili kutazamwa yupi atakubalika amali yake apate kumwoa mmoja katika wale ambao wamezaliwa katika tumbo jingine. Kisa mashuhuri katika historia ya kuzaliwa wanadamu hawa. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, watlu alayhim naba abnai adama idh qarraba qurbana fataqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, mpaka mwisho wa aya katika kisa cha watoto wawili wa Adam, kwamba na wasomee Muhammad kisa cha watoto wawili ibnai, kisa cha watoto wawili wa Adam alayhi salatu wasalam, maarufu kwamba ni Qabil na Habil, kwamba walipotanguliza, walipotoa qurbanan, sadaqa, kwa sababu qurban ina maana sadaqa, ikiwa ni sadaka ya mnyama, akikotoa mnyama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, au mazao au pesa, qurban. Ijapokuwa ilikuwa mashuhuri sana qurban ni katika kutoa wanyama. Kwa hivyo walipotoa wote wawili hao qurban, sadaka yao, ili kutazama yupi katika hao atafanikisha kukubalika katika yale ambayo imekusudiwa kujulikanwa katika kupata mke, yupi katika moja katika watoto wawili wa Adam. Fataqubila min ahadihima, ikatakabaliwa ya mmoja wao, walam yutaqabbal min al-akhar, wala haikutakabaliwa ile ya mwingine wa pili. Sasa walifanya sadaka gani hawa?
Tafsiri inatuambia ya kwamba au zinatuambia ya kwamba mmoja wao alikuwa ni mkulima, kwa hivyo akatoa sadaka ya mazao, na mwingine alikuwa ni mfugaji akatoa sadaka ya mnyama. Sasa kuwa mfugaji ni uchumi, huo ni uchumi, kwa sababu anayefuga wanyama bila shaka anahitaji kupata ardhi yenye kutoa mimea. Mimea bila shaka ikiwa mizuri, mibichi, kijani yake ile inavutia vizuri, wanyama watakula vizuri ile alaf, yale malisho yao au alkalau watakula, na wakila ya majani mazuri ya malisho mazuri watapata afya nzuri, maana utaweza kuuza wanyama kwa bei iliyokuwa nzuri, kwa kuwa wanyama wamekuwa ni wenye afya njema. Hiyo ni katika uchumi vile vile, uchumi katika ufugaji, lakini pia uchumi katika kilimo. Kwa hiyo inaingia katika green economy vile vile, uchumi wa kijani. Lazima ulime mazao maalum ya kulisha wanyama bila shaka. Kwa na watoto wa Adam pia walikuwa wanafuga wanyama na wengine wakilima katika hao. Yote ni katika sehemu ya kazi. Lakini juu ya hayo, katika hadithi imekuja vile vile, anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana Zakaria najaran, alikuwa Nabii Zakaria alikuwa ni fundi wa kuchonga. Huyo ni fundi na ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si huyo tu, katika Surat al-Qasas vile vile imekuja kisa cha Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam, alipokuwa amelingania watu wake katika mji wa Misri, pakatokezea ugomvi, mvutano baina ya baadhi ya watu katika wafuasi wake na mmoja katika adui waliokuwa dhidi ya Musa alayhi salatu wassalam. Ikatokezea Nabii Musa katika kuamua kesi ya wale watu wakitaka kumdhulumu mfuasi wake Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Nabii Musa fawakazahu Musa faqadha alayhi, alipokuwa akimwondosha yule adui dhidi ya aliyekuwa ni mfuasi wake, mfuasi wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam, basi ikapelekea kumwondosha kule akafa. Kwa Nabii Musa akawa katika mji ule wa Misri anaishi, anatembea, lakini khaifan yataraqab, ana hofu, anataraji kupata madhara kutokana na wale watu ambao ndugu yao wamekufa kwa sababu ya kuamuliwa ile kesi. Kwa hivyo Nabii Musa akawa anaishi kwa hofu katika nchi ya Misri. Baada dhalika Allahu azza wa jal auha ilayhi bi an yuhajira ila ardhin ukhra, akampa wahi Nabii Musa ya kwamba ahame kuelekea katika mji mwingine. Alipofika katika mji mwingine wa Madian, katika mji wa Madian kule akafika pahala akakuta kwamba kuna ummatan minan nasi yasqun. Qur'an imeeleza, akakuta kuna umma wa watu, kundi la watu, wanaume wengi sana wanafanya kazi ya kuchota maji pale kwa ajili ya kunyesheleza wanyama wao. Lakini katika kundi lile pembeni akakuta kuna mraataini tadhudan, kuna wanawake wawili, kwamba inaashiria tu ishara ya kwamba wanahitaji msaada. Wale hawakuomba msaada, lakini kwa sababu Nabii Musa alayhi salatu wasallam anapewa ilhamu na Allah subhanahu wa ta'ala, na anaupewa ufahamu na ujuzi katika kufahamu hali za watu vile vile. Kwa hivyo kisaikolojia tu akahisi kwamba wale kwa ule mkao ule uliokuwa nao kwamba mabinti hawa wanahitaji msaada. Kwa hivyo akafanya kuwasaidia kuchukua maji, kwa sababu ilikuwa wao ni wanawake na wana haya, wameelewa katika malezi ya haya, hawawezi kuchanganyika na wanaume katika kisima na kuvutania ndoo huku na kule kuchukua maji yale. Kwa Nabii Musa alayhi salatu wasalam akasogea katika kisima pale, fasaka lahuma, akafanya kazi ya huduma kwa jamii, huduma ya maji. Fasaka lahuma, akanyoshelezea wanyama wao mabinti wale wawili. Thumma tawalla ila dhilli, kisha akaelekea katika kivuli, chini kivuli pale. Faqala rabbi inni lima an'amta alayya min khairin faqir, akasema e Mola wangu, e Mola wangu mlezi, hakika mimi katika yale ambayo umenineemesha mimi katika kheri mbalimbali ni fakiri kwako, ye Mola wangu. Amefanya kheri, anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia anasema kwamba yeye ni fakiri mno, muhitajia. Hakujisifu kwamba nimefanya kazi kubwa sana, nimefanya hivi, bali ameeleza tu kwamba yeye ni fakiri mno kwa hiyo kazi aliyofanya, basi anataraji malipo makubwa kwa Allah mtukufu, na yeye ni mnyonge kwa Mola wake. Kwa hivyo anaomba kukubaliwa amali yake ya kufanya kazi ya kutumikia jamii. Hakufanya kuwafedhehesha wale wanawake, wala hakuwadai malipo ya kuchotea maji. Kafanya kitu kwa sababu anafanya kazi ya kuhudumia jamii, kajitolea katika jamii yake. Na hayo na huu ndio uzalendo unaitwa katika lugha ya kileo, ni uzalendo, kwa maana anafanya kitu kwa ajili ya wananchi wenzake, mfano wake, wanadamu wenzake.
Na hakuwadai malipo yote, kwa sababu najua hawa watu ni watoto wa kike, hawana malipo yote ya kumlipa vile vile, na pia nafanya kwa ajili ya Allah mtukufu kuwasaidia, kwa kuwa kumsaidia mwanamke mmoja tu katika jamii basi ni kusaidia jamii nzima. Baada ya hapo Nabiullahi Musa akaitwa kupitia wazazi wa mabinti wale wawili, akasema yule mzazi wa mabinti wale wawili, baada ya kisa ni kirefu nachukua katika mukhtasari wake, ilikuwa ni muhimu zaidi kuelezea katika mnasaba huu, ni kwamba Nabiullahi Musa akafuatiwa na mmoja katika mabinti wale wawili. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, fajaatuhu ihdahuma tamshi ala istihya, akamjia mmoja wao katika mabinti wale wawili, tena anatembea kwa haya mno. Binti yule akamwambia kwamba inna abi yad'uka liyajziyaka khaira ma saqaita lana, kwamba mzee wetu anakuita wewe ili akakupe malipo ujira kwa sababu ya ile kazi uliyofanya ya kutunyweshelezea maji wanyama wetu sisi. Baada ya kufika Nabii Musa kwa yule mtu akiitwa Shuaib katika baadhi ya riwaya na tafsiri, au katika mtu wa Madian. Alipofika kule, yule bwana akamwambia kwamba inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamania hijaj, kwamba hakika mimi mzazi wa binti hawa wawili ninataka nikuozeshe mmoja kati ya hawa wawili, mmoja wao nikuozeshe awe mkeo. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasafiri yeye na ammi yake Abu Talib kwenda kufanya biashara mbalimbali, wakisafiri katika biashara, katika misafara mbalimbali, akijifunza pia biashara mpaka alipofikia sasa kaanza kuwa na uzoefu mzuri. Wadhaa wasfuhu baina Quraishi Makkata, na sifa zake zikaenea kwamba huyu kijana ni kijana hodari wa kazi, tena ni kijana ambaye ni aswadiqul amin, ni mkweli mwaminifu. Ilipoenea sifa hiyo kwa watu, basi ikafikia hatua sifa hiyo ikamfika Bibi Khadija radhiallahu ta'ala anha, akapenda naye pia kwamba bora amwajiri kijana huyo. Akaanza kuajiriwa sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha, ambaye alikuja kuwa ni mkewe baadaye. Akafanya kazi mbalimbali za kusafirisha bidhaa kutoka Maka kwenda Syria, kwenda Sham na kurudi kutoka kule na maeneo mengine mbalimbali, mpaka afikia hatua wale Makureshi wa Maka wakawa wanaona choyo namna fulani, hata wale ambao walikuwa hawakuwa katika mila ya Kiislamu wakawa wanambashiria mambo mbalimbali katika wale ambao wamepewa elimu ya Taurati na Injili kwamba huyu atakuwa ni mtu mkubwa sana, huyu ana bishara njema zinaonekana kuwa atakuwa ni mtume huyu aliahidiwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Kwa jumla kwamba akafanya kazi ya kuwa na biashara mbalimbali, akawa akisafiri na mtoto ambaye kijana ambaye alikuwa ni mtumishi wa Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha akiitwa Maisara, wakisafiri pamoja na kurudi na biashara ambayo imevuna faida kubwa sana. Kwa maana hiyo, uchumi katika Uislamu ni jambo ambalo limetiliwa umuhimu sana hata kwa manabii alayhi salatu wassalam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu fulani amekaa pahala hana kazi, akamuuliza, wewe kwamba unafanya kazi? Akasema sifanyi kazi. Tayib, min aina yatika rizqu, riziki yako inakujia kwa njia gani wewe ikiwa hufanyi kazi? Nani anakulisha wewe? Akasema nakula kutoka kwa kaka yangu, kaka yangu ananilisha mie. Akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhuka afdalu minka au khairun minka, kaambia kwamba kaka yako huyo ni bora zaidi kuliko wewe. Kisha akamwamrisha atafute kazi, kwamba na chakula kilichokuwa bora au amali iliyokuwa bora ni kwamba an yakula al-insanu min kasbi yadihi, amali bora kabisa ni mtu kula riziki yake, kupata chakula chake cha halali kupitia chumo lake la mikono yake mwenyewe. Hiyo ni bora sana kuliko chumo la kuomba na kusaidiwa. Kwa hiyo bora zaidi mtu atafute mwenyewe. Hayo ndio mafunzo yalivyokuwa katika Uislamu. Na Uislamu vile vile taban katika swala la uchumi umezingatia mambo mbalimbali katika masuala ya uchumi. Na ndio maana Qur'ani tukufu ikaelezea hata misafara ya Makureishi wa Makka walikuwa wakifanya misafara mbalimbali. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaangamiza jeshi la wale watu wa tembo au watu wa ndovu waliotaka kuvunja Al-Kaaba ili kuweka njia ya usalama zaidi kwa Makureishi wa Makka upate kusafiri kwenda katika mipaka mbalimbali ya nchi nyingine kwa biashara zao wakiwa katika hali ya amani, hawana hofu yoyote. Ndio ile wa amanahum min khawf, falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf.
Watu wamepewa amani katika miji yao na wakaondoshewa hali ya kuwa na hofu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja pia kwamba kuangamizwa kwa watu wa ndovu ni kwa ajili ya nini? Liilafi Quraish, ni kwa ajili ya kuwapa utulivu wale Makuraish, kwa sababu walikuwa na rihla mbili, wana safari mbili katika kila mwaka, rihlata shitai wa saif, safari ya wakati wa baridi na safari ya wakati wa joto, wakati wa kiangazi na wakati wa masika. Wana rihlataini au na rihlatani, safari mbili. Kwa hivyo wakawekewa mazingira ya usalama na amani zaidi ili waweze kutekeleza biashara zao hizo, japokuwa wao baadhi yao walikuwa katika hali ya shirki na kufru, lakini Allah Subhanahu akawaneemesha kwa kuwapa neema ya amani na utulivu ili wapate kusafiri katika biashara zao, ili uchumi wa nchi uendelee kuboreka katika zama zao zile vile vile. Na hayo ndio ilivyokuwa katika Uislamu, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala japokuwa taban amekataza kwamba wakati wa munada, kwa kunadiwa wakati wa sala, ikiwa siku ya Ijumaa au sala nyingine ya kawaida ambayo ni sala za fardhi, basi watu wanatakiwa waache kufanya biashara zao au kazi zao, waelekee katika kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutekeleza ibada ya sala ya fardhi. Lakini juu ya hayo, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ameweka sheria kwamba watu watafute katika maisha na riziki zao za halali, watu wachume mapato yao ya halali, wasilale tu, wafanye kazi watu, ibada na kazi. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya Ijumaa hiyo akaelezea, na katika sura hiyo ya Suratul Jumaa kwamba fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Basi itakapomalizika sala tu kusaliwa, ikiwa sala ya Ijumaa au sala ya fardhi, basi muhimu ni kwamba fantashiru fil ardhi, tawanyikeni katika mgongo huu wa ardhi, tawanyikeni katika nchi au katika ardhi, wabtaghu min fadlillah, na tafuteni katika fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani riziki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wadhkuru llaha kathiran, na umtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, kwa sababu la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu, huenda mkafaulu. Kwa hivyo lam yashra' lahum alistimrara fil ibada tula yaumi aljumaa wa inma khassahu bizamanin thumma atlaqahu lizamanin atwala minhu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakufanya kwamba siku ya Ijumaa iwe ni siku ya kuacha kazi kabisa kwa ujumla wake, bali amezuia kufanya kazi kwa muda fulani tu, muda mfupi wa kiasi. Lakini baada ya hapo akaachia tena uhuru kwamba watu wafanye kazi baada ya kumalizika jambo hilo la swala ya Ijumaa. Kwa hivyo watu wakimalizika pale kufanya ibada yao ya swala, fantashiru fil ardhi, watawanyike katika ardhi, katika nchi, katika miji yao, watafute katika riziki za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huo pia ni katika umuhimu wa kujenga uchumi na kutafuta riziki za halali na kusaidia katika huduma za kijamii mbalimbali, kwa sababu ingelikuwa ubora ni katika kufanya ibada tupu, maana kubakia msikitini tu, basi ilikuwa ni aula ubakie siku ya Ijumaa. Lakini Allah mtukufu akasema akimalizika sala, qudhiyati sala, pale pale fantashiru, watu wafanye haraka kutoka. Na ndio maana ikawa pia panatakiwa khatibu wa Ijumaa na khatibu na imamu msikiti vile vile anatakiwa kuwa na hikma ya kuchunga hali za watu na mahitaji ya watu. Haifai kurefusha khutba. Khutba kurefusha hii ni katika masala ambayo wanayazusha watu katika dini, lakini katika fiqhi na dalili za ujuzi na utaalamu wa khatibu na ilmu yake kuwa imekaa vizuri katika ilmu ya sheria, basi ni qiswaru khutbatihi wa tulu salatihi, ni kufupisha sana khutba yake. Khutba iwe fupi, sala irefushe kidogo, lakini khutba iwe fupi. Leo wanageuza watu maadili ya sunna katika masala ya ibada. Mtu anatoa khutba pengine dakika 50, saa nzima, pengine khutba moja au khutba mbili saa nzima. Hayo yote yanakwenda kinyume na utaratibu wa dini, kwa sababu dini imetuhimiza kwamba tukimaliza sala tu basi tuelekee katika kutafuta riziki za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hiyo ni katika kujenga uchumi vile vile. Kwa hivyo uchumi huo upo katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni uchumi wa kijani kwa maana kilimo na mambo mengine yanafanana na hayo, au katika al-iqtisad al-azraq, uchumi wa buluu kama unavyojulikana, na viongozi wetu wanahimiza sana uchumi huo na kufanyia kazi na kufanya mambo mengi ya kuweza kuwawezesha tamkin al-muwatin, kuwawezesha wananchi kuweza kufikia kupata wepesi zaidi katika kufanikisha kupitia uchumi kwa namna zake mbalimbali. Kwa hivyo hayo ni machache katika mengi kuhusu suala zima la uchumi.
Na Uislamu unatakiwa kuwa nyuma katika kufahamu na kusoma elimu ya uchumi, kwa sababu hiyo elimu ni elimu ambayo hata Uislamu imehimiza sana. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia hata elimu ya mirathi kuwa imo katika elimu ya lazima, kwa sababu ni elimu ambayo inapelekea pia kuweza kujua uchumi namna kuweka hata baada ya kurithi mali. Amerithi mtu mali ya yule mrithiwa wake, kwa hiyo lazima ajue anarithi kiasi gani ili aweze kujua pia afanyie kazi gani, ili uchumi wake pia ukue. Asirithi mali akabakia hajui kuifanya chochote isipokuwa kuitumia. Au kapewa zaka, zakatul mali pia ni ilmu ya uchumi. Ujue unatoa kiwango gani, unapokea kiwango hicho, ufanye nini, unaweka plani gani, khutatuka baada islami zaka. Unaweka plani baada ya kupokea zaka yako ya mali, unafanya kitu gani? Na siku zote unakuta kwamba wale ambao wanapanga mpango wa kukuza uchumi baada ya kuchukua pesa au baada ya kumiliki pesa, basi hao mara nyingi huwa hawafanikiwi. Inatakiwa mtu apange kabla ya kuchukua pesa. Ukichukua pesa maana yake utaanza kuitumia kwanza. Ushapokea fungu lako la pesa, kitita cha pesa hicho, tuana kwanza ngoja nikatafute gari ya kutembelea kwanza. Baada ya kuanza biashara, unaanza kununua gari ya kutembelea. Anaharibu uchumi, ushapunguza sehemu katika ile rasilimali yake. Kwa hivyo lazima mtu apange kwanza, unaweka plan kabla ya kuanza jambo. Si uanze ndio plani baadaye, unakuta uko nyuma ya wakati, kwa sababu wakati nao pia nao ni uchumi vile vile. Omba Allah Subhanahu wa Ta'ala tufungue milango ya kheri katika kusikiliza haya na kuyafanyia kazi, na tujalie mema katika kuendelea kutafuta riziki za halali na kupata uchumi wa halali na kuacha vizazi vyetu vikiwa katika neema na si katika dhiki na katika hali ya tabu. Wallahu tabaraka wa taala waliyu tawfiq.